Mwangu ni nani aliyeumba Zakayo? Si wewe Mwenyezi Mungu, si wewe Mwenyezi Mungu, muumba haki na ukombozi. Sema, si wewe Mwenyezi Mungu, si wewe Mwenyezi Mungu, muumba haki na ukombozi. Nasikitika sana moyoni mwangu, ni nani aliyeumba Kasongo? Nasikitika sana moyoni mwangu, ni nani aliyeumba Kasongo? Nani? Si wewe Mwenyezi Mungu, si wewe Mwenyezi Mungu, muumba haki na ukombozi. Viva Comrades, viva! Viva!
Wow, guys, welcome back to my leading online media city, IANO Show KE. So, guys, today I just want to react on the protest that were in Kenya on date 25th of June, which was yesterday. So there are some of the clips that you maybe you didn't saw or you didn't see them, but now I want to react on these clips. We've seen that Gen Zs entered into a police station and they burned the police station. They entered into a law court and burnt. So, and an interesting video there that an old man, Millennials, also came to the protest to support the Gen Zs. So there are many clips that are circulating online about what was going on between Kenya, here in Kenya, in the protests that were here. So I have taken a deep look of these clips, the clips that were taken with this. We've seen that some of them were on the street. The protest that was going on between the Gen Zs that were saying the government should listen to them, and some of them are saying that stop killing us, we want justice. So if you're new here, IANO Show KE, I just want to subscribe, comment and share.
Ruto, hakuna mwizi kama Ruto, hakuna na hata kuwepo. Nimetembea, nimetembea kote kote, nimetafuta kote kote, nimezunguka kote kote, hakuna na hata kuwepo.
Ati Zakayo afanye nini?
Ashuke, ashuke.
Zakayo afanye nini?
Tunaambia hadi mokoro bana, kale tutamake bado tuko tumejitolea ka daima. Tuliambiwa tuko watoto, tuko wanaume, tu strive. Ukikutolewa meno utoa mwingine. Na leo tumetokea na tu retaliate, hatu retaliate leo. Siku zombo top shota.
Ni nani aliyeumba Zakayo? Nasikitika sana moyoni mwangu, ni nani aliyeumba Zakayo? Si wewe Mwenyezi Mungu, si wewe Mwenyezi Mungu, muumba haki na ukombozi. Sema, si wewe Mwenyezi Mungu, si wewe Mwenyezi Mungu, muumba haki na ukombozi. Nasikitika sana moyoni mwangu, ni nani aliyeumba Kasongo? Nasikitika sana moyoni mwangu, ni nani aliyeumba Kasongo? Nani? Si wewe Mwenyezi Mungu, si wewe Mwenyezi Mungu, muumba haki na ukombozi. Viva Comrades, viva! Viva! Comrades, viva!
Mnasema Gen Z sisi ni wakora, ni goons.
Sisi ndo tunaitwa goons, my friend.
Tunaitwaje goons?
They are calling us goons.
Sisi tuko tumehumble tu. Lakini jamaa anatuchokoza, angalia.
Tangu lini goon? Anatuchokoza bure.
Alafu ati hii ni tear gas.
Hatuna kazi.
Hii ni tear gas. Ruto, hii ni tear gas.
Ruto ni tear gas hata wewe angalia, my friend.
Hata
Ini rubber bullet.
Hii si rubber bullet hii.
Ini rubber bullet.
This is a live.
mimi ni kipofu,
Live, live round
Hii ni live.
mimi ni kipofu lakini naona hii
on your youth.
Hata kama wewe ni kipofu huwezi ona hii rubber bullet.
si tear gas. Hii si tear gas.
Tutakuwa tunapumua hivi unatuwekea mpaka token. Kula tena, guza tena.
Mkiangalia njia zimekuwa cleared juu ya tear gas.
Angalia.
Juu ya tear gas.
Juu ya tear gas. Sisi in peace.
Tunakuja in peace, mnakuja
Kuna mtu amebeba risasi hapa?
na marisasi.
Mbona watuletee risasi? Live bullets. These are live bullets being fired at innocent Kenyans.
Yaani napigwa tear gas. Napigwa tear gas na babangu. Hii Kenya hamna heshima nyinyi watu.
Innocent Kenyans.
Heshima imekosekana hapa Kenya bro.
Heshima imekosekana hii Kenya.
Lazima mtu heshimu bro.
Ruto, you must remember where you came from. Sisi ndo tulikuweka hapo. Sisi.
Leta kwanza hii.
In case mnishike hii ndani.
Hiyo usijaribu kutupa. Hii ni evidence. Hii tunapeleka Supreme Court.
Ndio hii ya maji. Anytime from now tutakuwa tunaoga. So but hatuna towel, some of us hatuna sabuni, but anytime from now tutakuwa tunaoga. So guys, I'm excited. It's time for shower.
Si wote kama Kenya.
Ah.
Polisi wameua Albert. Wameua Albert. Wameua Albert. Polisi wameua Albert. Wametuzoea. Wametuzoea. Polisi wametuzoea.
Leo ni maadhimisho ya mwaka mmoja baada ya kuzuka kwa maandamano ya vijana maarufu kama Gen Z nchini Kenya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 uliopendekeza nyongeza ya kodi. Katikati ya mwezi Juni mwaka 2024, maelfu ya vijana walianza kujitokeza katika miji mbalimbali, hasa jiji kuu Nairobi, kushinikiza mswada huo wa fedha kuondolewa na serikali. Maandamano hayo yaliendelea hadi tarehe 25 mwezi Juni, wakati waandamanaji walipovamia majengo ya bunge kuonesha hasira zao kwa wabunge waliokuwa wanajadili mswada huo. Rais William Ruto alitangaza kuachana na mswada huo Juni tarehe 26 mwaka 2024 baada ya kusema kwamba wananchi walikuwa wameukataa.
I concede,
Nakubali kushindwa.
and therefore I will not sign
Kwa hivyo sitotia saini mswada wa fedha wa mwaka 2024
the 2024 Finance Bill, and it shall subsequently be withdrawn.
na hivyo utaondolewa.
Wakati wote wa maandamano, polisi walikabiliana vikali na waandamanaji na kusababisha vifo vya watu, kwa mujibu wa Tume ya Taifa kutetea Haki za Binadamu. Watu wengine zaidi ya 80 walitekwa na maafisa wa usalama na mpaka sasa kuna baadhi yao hawajapatikana. Kati ya Julai tarehe 11 na 12 mwaka 2024, Rais Ruto alivunja baraza lake la mawaziri na baadaye akaunda serikali mpya ambayo iliwashirikisha mawaziri kutoka chama cha upinzani cha ODM. Aidha, alimfuta kazi Inspekta Jenerali wa polisi Japheth Koome baada ya shinikizo za wananchi kwamba ajiuzulu.
Vile mumeona, there is nothing left. It is unfortunate ya kwamba hatuna computer wala file wala anything. The rest of the instruction tutapeana with time, si ndio? How possible itakuwa ku reconstruct hiyo file, we will discuss kama stakeholders and then we will find a way ya kucommunicate, right? Wale wenye cases zao ni za civil, probably itakuwa easier though not smooth. Zile za criminal pia tuta consolidate police and everybody, tujaribu kuona how best we can rescue. But for today we are not giving any directions, we are not giving any dates, sababu ukipeana date lazima ukuwe na file, na file hatuna.
Elezewa tugojee, juu kama faili imechomeka, kalamu imechomeka, tutagojea tu, tutafanya nini?
Faili zote zimechomeka, so tumeambiwa tugoje, watatupatia the way forward, watatupigia simu, watatucontact venye watawezesha kutatua kesi zetu. Lakini ile kitu naomba serikali tu isikize tu watoto wetu. Watoto wetu wanaumia, tunaumia, maisha imekuwa ngumu, tumekuwa yani tukifinyiliwa.
Tirĩ.
Ati wame? Ndo wanachoma.
Hiyo ni kuka guy. Hii ni generator.
Wewe. Wewe.
Napigwa bado polisi angalia.
Hatutakubali tena, hatutakubali, na tumesema hatutakubali tena hii ifanyike, na ndio isifanyike, tutawashika wale wote walihusika katika kazi hii na tutawapeleka kotini. Jana wakati hata mlikuwa barabara huku, tuliwaona wote, tulikuwa na kamera, tulikuwa na mapicha zao, tunajua wenye walitoka Lari huko juu, tunatoka wenye walitoka Limuru, na tunajua wachache wenye wanatoka Kikuyu. Hao wote tutawashika na tutawapeleka kotini. Na tumeambia judiciary, nasikia Chief Justice alikuwa hapa, ya kwamba sasa ile kupembelezana na wakora ati wanapewa bondi ya pesa kidogo alafu wazunguke. Tumeelewana? Ile shida yenye inafanya hata polisi saa ingine ipige wakora risasi ni kwa sababu hiyo tumekataa. Hiyo ni police brutality. Mtu mwenye anataka kuchungwa ni sawa,